Karibu ndugu zanguni mliopo hapa mbele yangu tunaofuatilia vipindi vyetu hivi katika TV yetu ya Dr. Chikalamoto. Hivi sasa mmetulia kuendelea kunisikiliza na kunifuatilia ili muendelee kupata elimu za aina mbalimbali ninazowaletea katika chaneli yetu hii, na mmetenga muda wenu, naombeni muendelee kutenga hivyo hivyo muda, hamtakosa jambo lolote. Siku ya leo tunaendelea na elimu mbalimbali zinazowajia katika TV yetu. Siku ya leo nimewaletea elimu inayohusiana na vitu vibaya, yani kuota ndoto mbaya, kuota ndoto mbaya. Ndoto mbaya, watu wanaota ndoto mbaya alafu hawajui kwamba hizi ndoto ni mbaya. Watu wanaota ndoto mbaya hawajui kwamba hayo mambo yamewakuta. Ukawa unaota katika ulimwengu wa ndoto unacheza na nyoka au unachezea nyoka, hiyo ni ishara ya kwamba umefungwa. Hiyo ni ishara ya kwamba umefungwa au unatawaliwa na ibilisi au unatawaliwa na shetani. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hizi, ni inatakiwa wewe ujitahadhari, zinakuwa sio ndoto nzuri. Ina maana wewe unacheza na manyoka, ina maana unachezwa na mashetani, unachezwa na maibilisi, yani uko tayari kwenye chama cha maibilisi, chama cha mashetani. Kwa hiyo ukiota unachezea nyoka au unacheza na nyoka, elewa hauko sehemu nzuri, kwa sababu hii inaweza hata kukuathiri. Wakati mwingine unapokuwa unakutana na watu, hata watoto wadogo wanakuwa ukitaka kuwashika wanakuwa ni wenye kukuogopa, ni wenye kulia, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye umevaa sura ya kijini, umevaa sura ya kichawi. Kwa hiyo hii ndoto sio nzuri. Ukiota unacheza na nyoka, unacheza na nyoka, sio ndoto nzuri. Tafuta ufumbuzi, utoke kwenye hilo agano ambalo ulilo kuwepo hivi sasa. Leo, siku ya leo tena nikaamua niwaletee ndoto nyingine ambayo ni ndoto ya pili. Ndoto ya pili hii ni ndoto ambayo mara nyingi watu kama hawa huwa wanakutwa sana na huwa wanashutumiwa sana. Kama utaota kuna mtu ambaye anakufukuza usingizini, unaota unafukuzwa usingizini, na yule mtu anayekufukuza usingizini unamjua, lakini yule mtu anakufukuza kwa lengo la kutaka kukuzuru. Ameshika panga, ameshika chuma, ameshika fimbo, ameshika kitu chochote cha kutaka kukuzuru. Lakini huyo mtu anayekufukuza, anayetaka kukuzuru, unamjua. Hiyo ndoto sio nzuri, au huyo mtu sio mzuri kwako, epukana naye. Yawezekana huyo mtu umeletewa sura, unamjua moja kwa moja. Sasa ndoto inakuambia bwana, huyu mtu kuwa na tahadhari, usishirikiane naye kibiashara, atakuachia maumivu, atakuachia vilio, atakuachia hasara. Kwa hiyo inakupa ishara ya kwamba kaa mbali na huyo mtu. Lakini kuna tahadhari hapo hapo, nataka ni wapi hivi vitu. Wewe kama wewe usivihukumu moja kwa moja, kwa sababu wachawi wana tabia hii moja. Mchawi anaweza kujua kwamba wewe uko karibu na mtu fulani. Sasa kwa sababu anataka kukufanyia ubaya bila yeye kumjua, au anataka kukugombanisha na huyo mtu, yeye anachokifanya ni kitu hiki kimoja, anakuwa yeye ndio anakufanyia ubaya, lakini anavaa sura ya yule mtu ambaye ni wa karibu yako. Kwa wewe moja kwa moja utajua huyu kwa sababu namjua, huyu ndio ananifanyia ubaya. Kumbe mchawi kavaa sura ya mtu unayemjua ndio anakufanyia ubaya. Kwa hiyo yapaswa kuelewa, unaposhutumu, kabla ya kushutumu lazima uangalie. Kwa hiyo utakapokuwa umeangalia, umejua kwamba huyu ni fulani, Ni rahisi sana kuweza kujiondoa kwenye hizo changamoto ya kumshutumu mtu ambaye siyo yeye aliyekufanyia ubaya, wewe unasema ndio aliyekufanyia ubaya. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nimependa kuwapa hizo elimu ili kuwafumbua kidogo, ili mkajua changamoto zilizopo, ili mkajua changamoto zilizopo zinakuwaje, zinabadilikaje na zinaendaje. Kwa hiyo siku ya leo naombeni niishie hapa. Siku nyingine nitaendelea kuwapa ufafanuzi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ili uweze kupata huo ufafanuzi utakaoendelea siku zijazo, unaweza kuendelea kusubscribe, au kama una tatizo yoyote, una ndoto zozote, piga namba hiyo hapo chini, utapata ufumbuzi na itakuelewesha maana halisi. Asanteni kwa kunisikiliza na karibu sana.